Tuungane pamoja na wewe tumuombee Baba Mtakatifu ambaye anaumwa, amepata matatizo ya kiafya, changamoto ambazo zinachangiwa pia na umri wake. Kwa hiyo tumuombee. Utasema, kwani Baba Mtakatifu ni wa kanisa letu? Inawezekana sio wa kanisa lako, hata mimi sio wa kanisa langu. Nilikuwa Mkatoliki zamani, nikatoka nikaingia kwenye makanisa ya Kipentekoste. Lakini tangu nimetoka Catholic 1980 na nikajiunga na makanisa ya Kipentekoste, sana sana nikitumika katika huduma ya uimbaji, nimekuwa sibagui makanisa. Huduma yangu ya uimbaji ilipokelewa na makanisa yote. Ndio maana mimi huenda makanisa yote pale ninapoalikwa, kwa sababu wao hawakubagua nyimbo zangu, walizipokea wakazipenda, na mimi sipaswi kuwabagua. Mimi huenda makanisa yote, pamoja na kwamba tuna tofauti za kiimani, lakini huenda pale ninapoalikwa na mimi nafanya huduma, wanaopokea wanapokea na wanaopinga wanapinga. Kwa hiyo jamani, tumuombee Baba Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema tusijisumbue kwa neno lolote, ila katika mambo yote kwa kusali na kuomba haja zetu na zijulikane na Mungu. Mimi haja yangu ni Baba Mtakatifu apone, sio apate nafuu, apone. Na kwa sababu hiyo ndio haja ya moyo wangu, nataka hiyo haja leo ijulikane na Mungu. Huogopi kwamba ukiomba hatapona. Hiyo sio kazi yangu, maana sio mimi ninayemponyesha. Anayemponya Baba Mtakatifu ni Mungu. Na nashukuru Kanisa Katoliki hawajafanya siri ugonjwa wa Baba Mtakatifu. Tangu alipolazwa walitangaza kwamba Baba Mtakatifu ni mgonjwa, hivi anaelekea hospitalini na amelazwa hospitalini. Kwangu mimi nalipongeza Kanisa Katoliki kwa msimamo huo wa kujua ya kwamba hata kiongozi wa dini huwa anaugua, na akiugua pamoja na maombi sio vibaya kwenda hospitalini. Kwa nini tunaenda hospitali? Kwa sababu yale matibabu, zile dawa, vile vyombo vilivyogunduliwa vya kisayansi, vingine vinaweza kukupa oxygen wakati umeshindwa kupumua. Vyombo vingine katika mahospitali vinaweza kukulisha chakula wakati umeugua mpaka mdomo umefunga ndi, hata meno hayafunguki. Makabila mengi ya Afrika walikuwa na ujanja kwamba mtu akifunga meno, na kwa sababu hawakuwa na utaalamu wa kumwekea chakula kwa njia ya mpira ama kwa njia ya sindano, basi walikuwa wanatoa meno mawili ya chini ama ya juu. Ndio maana kuna makabila Afrika wanatoa meno mawili. Sio kwamba wameugua ugonjwa wa meno, hapana. Wanatoa yale meno kama njia ya kumtibu mtu anapokuwa ameshindwa kufungua mdomo.
Kwa hiyo wanapitisha kama ni chakula kwa kupitia ile sehemu ambayo jino limeng'olewa. Huo ulikuwa ni utaalamu wa kijadi ambao hatukuupinga, na hata sasa hivi viongozi wa makanisa hatupingi watu kwenda hospitalini. Wanaofanya hivyo pengine ni wale waliochanganyikiwa tu kiroho, lakini ukweli ni kwamba tiba za hospitalini Mungu huzitumia kumtibu na kumponya mtu, na bado mtu akipona anamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aliyemponyesha ni Mungu, sio madaktari wala sio zile dawa. Kwa hiyo kwa hili la ugonjwa wa Pope ni wasifu sana kanisa Katoliki, na niwaambie tunaungana na ninyi kumwombea Baba Mtakatifu apone. Baba Mtakatifu hata kama sio wa kanisa letu, hata kama sio wa kanisa lako, ana sehemu kubwa katika mwili wa Kristo. Yeye husikilizwa sana na viongozi wa dunia. Akikemea jambo, tuseme ni vita ya Ukraine, au akikemea kwamba Donald Trump anavyowafukuza wale wahamiaji, anakiuka haki zao za kibinadamu. Baba Mtakatifu akikemea hiyo, dunia inamsikia. Sasa imagine mtu ambaye anasikilizwa na dunia kiasi hicho, ambaye akienda katika nchi anapata ulinzi mkubwa, mpaka gari yake anatembea na gari ya bulletproof, na bado anatangazwa kwamba ni mgonjwa na yuko hospitalini. Je, wewe kiongozi wa kanisa la watu 20 hapo Nairobi ama pale Mombasa, watu 20 ama 30, unawadanganya hao watu kwamba wewe ni mponyaji na watu waje kwako utawaponya wewe? Na mnielewe vizuri, sipingani na uponyaji wa Mungu. Naamini Mungu uponya na naamini Yesu Kristo uponya magonjwa yote kabisa. Na pia ninaamini mgonjwa anaweza akawa mgonjwa ukamwombea asipone, akahitaji tiba mbadala. Kama Pope tumeona picha yake akiwa amewekewa oxygen. Kanisa Katoliki wangeingiwa na ujinga ambao mara nyingi sisi makanisa ya Pentekoste tunao, waseme hawatampeleka hospitali, watamuombea, wakati ambapo angeshindwa kupumua, si ndio ingekuwa mwisho wa maisha yake? Lakini aliwekewa oxygen, na ile kuwekewa oxygen imemfanya aendelee kupumua, na mapafu yake ambayo yanasemekana ndiyo yana shida pamoja na figo yanaendelea kupata nafuu. Mwili ni kiwanda kikubwa sana alichokitengeneza Mungu, ambacho huwa kinaweza kujitengeneza chenyewe kikisaidiwa tu na madawa kidogo. Hicho kiwanda mwili huwa kinaamka, kinajitengeneza chenyewe.